Mshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni washukuru wanabunge kwa sababu pia sisi leo ni wageni katika hili bunge. La kwanza mimi nitasema tutaanza na protocol. Ni kweli yule ambaye tunayejua Nairobi hii, na mnajua tumekuwa na magavana zaidi ya watatu ama wanne, lakini yule ambaye tuko naye saa hizi ni down to earth, ako tayari kusikiza kila mtu, na yeye ndiye amefanya hii mambo yote ifikie mahali imefika. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru kwa sababu ya vile ambavyo ameleta vijana akashikanisha watu na tukaweza kukua Nairobi ni kama kijiji, ikakuwa kila mtu anaweza akatoka hapa. Tuko na vijana wa Kawangware, wa Dagoretti, wa wapi, na wamekuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko wapi? Iko hapa Nairobi. Mimi ningesema hivi, vijana wacheni kudanganywa, kwa sababu leo mkiangalia ile kazi ambayo inafanyika hapa, hawa viongozi wameshikana, watoto wakiwa kwa boma na waone baba na mama wanasikizana, si nyinyi mnafurahia? Gavana wetu na president wetu kwa sababu wanasikizana na wanafanya kazi pamoja, sisi tuendelee kuwapatia support. Kwa hivyo sisi na support waendelee kufanya kazi pamoja. Lingine ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana. Kwa wakati huu sisi hapa Embakasi East tunaona mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Juzi alikuja hapa nikamuomba vijana wa NYS akatupatia vijana 20 tukaweza kupeleka huko pahali ya NYS kweli. Sasa tunaona pikipiki zimekuja. Mimi nataka kusema hivi, hizo AP na GSU ambazo ziko hapa kupitia speaker tutakuwa tunaitisha hizo nafasi zinaletwa hapa tunagawana. AP na GSU tutakuwa tunapata wapi? Tuweze kupata ili vijana wetu wapate makazi, waweze kuandikwa kazi. La mwisho tukimaliza ni kusema ya kwamba hapa Embakasi East hata sisi tuko na mwelekeo na tuko na kiongozi yule ambaye tutasupport tuweze kwenda mbele na tuweze kufanya mambo yetu ya kuinua vijana wetu. Wale vijana ambao mmepata pikipiki, mimi nawaambia hivi, hii ni mwanzo mpya. Rais amesema kuna Uber. Kwa hivyo yule ambaye Rais amesema analeta Uber, mimi ningeomba vijana wetu mkikuwa discipline, hizo pia Uber mtaletewa na mtaweza kuzipata. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana.
Viongozi Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi sina mengi ya kusema, kila kitu ameshasema. Mimi nasifu tu president na gavana wetu wa Nairobi. Kwa siku ya kwa mara ya kwanza tunaona wapikipiki Nairobi courtesy of president. Kwa mara ya kwanza tunaona Sakaja ameandika vijana wengi kazi permanent yenye inaonekana. Si ati ni siasa tunapiga, na siasa ikifika tutapiga. Siasa bado haijafika. Sasa ni saa ya kazi na kazi ipigwe. Vijana oye! Sasa ni saa ya kazi, si pikipiki tumepewa. Pigeni mboka jamaa. Pigeni mboka. Yangu ni hiyo.
Asante, asante. Next.
Oye, Giggs.
Bana bana bana. Oya oya, wase wase. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Watu wanasema tulipatiwa pikipiki zikabaki State House. Cameraman, roll hiyo kamera hivi. Hapa ni State House. Hapa ni State House. Hapa ni Rais, tumeshukuru, mali ilikuja ikatufikia. Rais, Gavana Sakaja, 10 bila break, siku zote mdosi. 10 bila break. Sawa sawa. Next.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Nilikwambia kwamba tunashukuru sana His Excellency William Samoei Ruto Otieno, umetushikilia sana Ruto. Ai, si vijana kwa mawe mbaya. Pikipiki zero mileage 200. Wacha wale wa kusema waseme, na this time round weka Bomas of Kenya yeke huko Marsabit. Kama wataleta mchezo walete Marsabit. Kazi yetu yatangaza pale, wacha itakuwa ikue. Tunasema This time round ni two term, rais two term, governor two term. Weka system ya mlolongo, wachana mambo ya IEBC, weka mlolongo, watu wa Ruto wapange line hii side na watu wa huyu wazimu wapange hii side nyingine. Si ni kweli? Ya mwisho, mimi nataka kusema ya kwamba ile shida ya Kenya ambayo tumekuwa nayo miaka 2 na tuliipata na imeserikua serikali ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza walipoingia kulikuwa na miuko msuko msuko, shida mingi na tuliwatoa. Shida ilikuwa ni Rigathi Gachagua na ndugu yake Muturi na Linturi. Hiyo shida imeisha. Serikali ziko sawa? Serikali ziko sawa? Mimi nikwambia wewe Rigathi, vijana wewe, mimi nikwambia Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, enda hapo kwa rehab hapo US. Wewe baki rehab US, wewe ni wazimu. Tulifikiria wewe ni mtu uko na akili timamu, tukakupatia ukuwe tiny boy. Unachukua pesa mpaka kwa watoto wa shule, unachukua pesa kwa mama wajane. Rigathi Gachagua, wewe ni wazimu, baki US, Kenya iendelee mbele. Asante. Na ashikwe.
Oya oya, nipe signal wewe, nipe signal wewe. Nipe signal wewe, two term, two term. Mimi naenda kusema hivi. Mimi tuna shukrani juu wase wangu wase wengine washasema zote. Mimi na shukrani tu kwa governor. Governor yenyewe kwanza yeye ni mzaliwa wa Kanairo. Na sisi wenyewe hataki wase kukam. Kuna wase wengine walitoka huko sini wapi Ocha. Wanasema ati wao ndio watakuwa magavana. Sisi tunataka soka Nairo, au sio?
Hivyo.
Wase kukam wabaki wapi? Wabaki Moshadha. Wapi? Wabaki wapi wa Munyoro wewe? Sema Munyoro. Siku zote buda. Nimeshukuru. Nimesahau. Gavana kwanza tunakushukuru sana kwa kutupatia kijana mwenye anaelewa hii siasa. Kijana mwenye anaelewa hii siasa na mwenye anaelewa kila kitu. Sema Fazul. Fazul nakushukuru sana. Mbweza siku zote buda.
Siku zote. Kiongozi kaka. Kidogo. Oda, oda, oda. Sikiza, oda, oda. Tufanye hivi. Tunataka hii content trend, si ndio? So vile Mwesha kwa floor akiongea, tulieni tu, msipige hizo hodi. Ndio content ifanye nini? Iende poa.
Vijana oye!